Tanzania imefanikiwa kurejesha upya onesho la Swahili International Tourism Expo baada ya kutofanyika kwa kipindi cha miaka miwili kutokana na janga la COVID-19 lililokuwa limeikumba dunia. Hayo yameelezwa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Balozi Dr. Pindi Chana akiwa jijini Arusha, ambapo anasema wizara kupitia Bodi ya Utalii TTB imekuwa ikiweka mikakati ya kutangaza utalii, lengo likiwa ni kuwavutia watalii wengi kuja kutembelea Tanzania. Onesho hilo ambalo ni la sita linataraji kufanyika Oktoba 21 hadi 23 mwaka huu kwa kuwaleta hapa nchini wanunuzi wa kimataifa na waandishi wa makala za safari kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Onyesho hili la SIGHT huhudhuriwa na wafanyabiashara za utalii kutoka ndani na nje ya nchi ambao hupata fursa ya kuonyesha bidhaa mbalimbali za utalii, kutengeneza mtandao wa biashara, kuanzisha na kuimarisha mahusiano ya kibiashara. Ndugu wanahabari, tangu kuanzishwa kwa onyesho hili la SIGHT mwaka 2014, Swahili International Tourism Expo SIGHT, onyesho hili limekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo ongezeko la waonyeshaji, yani exhibitors, na wanunuzi wa kimataifa. Mathalan, kati ya mwaka 2014 hadi 2019 waonyeshaji waliongezeka kutoka 40 hadi 170 na wanunuzi wa kimataifa waliongezeka kutoka 24 hadi 333. Hata hivyo, kutokana na mlipuko wa janga la Uviko 19 uliokumba duniani kote mwishoni mwa mwaka 2019 na kusababisha nchi nyingi kuweka zuio la kusafiri ikiwemo masoko yetu muhimu ya utalii, kulilazimika kusitisha onyesho hilo kwa muda. Mtakumbuka kipindi hicho nchi nyingi walifunga airspace zao na ndege zilikuwa hazisafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana na athari za Uviko 19, serikali ilichukua hatua mbalimbali zenye lengo la kuinusuru sekta ya utalii, ambapo kupitia jitihada hizo tumeweza kurejesha upya onyesho hili la SIGHT, Swahili International Tourism Expo. Kwa hiyo tumelirejesha upya. Kwa muktadha huo, nitumie fursa hii kuwatangazia rasmi kuwa onyesho la sita la SIGHT litafanyika tarehe 21 hadi tarehe 23 Oktoba katika ukumbi wa mkutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, Tanzania. Onyesho hili limekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo ongezeko la waonyeshaji, yani exhibitors, na wanunuzi wa kimataifa. Mathalan, kati ya mwaka 2014 hadi 2019 waonyeshaji waliongezeka kutoka 40 hadi 170 na wanunuzi wa kimataifa waliongezeka kutoka 24 hadi 333.
Mawakala wetu wa utalii wa ndani wa hapa nchini watapata fursa ya kufanya networking B2B ama speed networking na hawa buyers ama wanunuzi wa huduma za utalii wa kimataifa ambao tumewaongelea. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yatafanyika, lakini nikuhakikishie kwamba hili linakwenda kuwa onyesho la kipekee na linakwenda kuwa onyesho lenye mafanikio makubwa zaidi.
Onesho hilo linataraji kuwakutanisha wanunuzi wasiopungua 300 ambalo litahusisha utangazaji wa bidhaa za utalii, jukwaa la uwekezaji, semina kuhusu masuala ya utalii na masoko, pamoja na mikutano ya wafanyabiashara za utalii, ikiwa ni pamoja na ziara ya siku 5 ya kutembelea vivutio vilivyopo hapa nchini. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.